Akbar, Allah, Allah, Allahu Akbar, La ilaha illa Allah, La ilaha illa Allah, Allahu Akbar, Allah, Allah, Allahu Akbar, La ilaha illa Allah, La ilaha illa Allah, Allahu Akbar, Allah, Allah, Allahu Akbar.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi qala fi qawlihi wa huwa asdaqul qailin. Bismillahir rahmanir rahim. Wa laqad khalaqnal insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin. Sadaqallahul azim. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa nahnu mujtami'una, amma ba'di. Ayyuha al-ikhwa, wapenzi watazamaji wa televisheni yetu African TV, katika darsa lililopita tumeona jinsi tulivyoeleza ya kwamba Qur'ani haina mgongano wa ndani wala wa nje, na Qur'ani katika kueleza kwake, katika kuumbwa kwake mwanadamu kutokana na udongo yule baba yetu Adam alayhi salatu wasalam, kwamba ulikuwa ni udongo wa sulala ndiyo uliotumika katika kumuumbia yeye baba yetu Adam alayhi salatu wasalam. Na Qur'ani pia ikaeleza mahali unapopatikana udongo ule wa sulala katika matabaka ya ardhi, kwa sababu katika ardhi kuna matabaka mengi. Qur'ani ikasema min hamain masnuni katika Suratul Hijri aya 28 mpaka 29, katika matope yaliyokuwa meusi yaliyovunda yanayonuka, hapo ndipo ulipokwenda kuchukuliwa huo udongo wa sulala, na ndipo unapopatikana ule udongo wa sulala. Sasa hizi zilizokuja katika Qur'ani ni hali miongoni mwa hali za ule udongo wa sulala ndani ya kile chombo ulipokuwa unapinduliwa, unabadilishwa kutoka steji moja mpaka steji nyingine, ndiyo ukawa ule udongo ukafikia mahali ikawa mkavu, ukigongwa watoa sauti. Katika Surati Rahmani sura ya 55 aya 14 akasema, tumemuumba mtu wa kwanza kutokana na udongo uliokuwa mkavu ambao ukigongwa watoa sauti kama makaa ya mawe au kama vile vyombo vya udongo ambavyo baada ya kutengenezwa huchomwa moto, vikigongwa ile sauti inayotoka pale kali, ndivyo ulivyokuwa ule udongo. Hizi ni hali miongoni mwa hali za ule udongo wa sulala ndani ya kile chombo. Na pia Qur'ani ikaja ikabainisha ya kwamba ule udongo ulikuwa katika hali ya kuwa ni udongo wa mfinyanzi unaonata, unaoteleza, ambao ndio unaokubali sasa kutengenezeka kitu katika jimbile analolitaka yule fundi kukitengeneza, hicho anachotaka kukitengeneza akaweza kukitengeneza, na anaweza pia akakibomoa atakapotaka kukirudisha katika jimbile la mwanzo. Udongo wa sulala unakubali. Hapa ndipo palipokuwa na hikma, palipokuwa na ilmu, uhandisi katika kumuumba yule mtu wa kwanza kutokana na udongo wa sulala. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaja akamfinanga baba yetu Adam alayhi salatu wasalam katika jimbile hili tulilokuwa nalo, alikuwa hana tofauti yoyote na sanamu la udongo. Sanamu lile la udongo lilikuwa haliwezi kuona, haliwezi kusikia, haliwezi kunusa, haliwezi kutoa sauti kwa koo lake. Dongo halikuweza kuinuka na kukaa, dongo halikuweza kuinuka na kusimama na kutembea. Harakati zote hazikuwepo ndani ya lile dongo, mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya lile dongo alipoingiza uhai. Yeye ni Al-Muhyi, mwenye kuyuhisha, akaingiza uhai pale ndani ya lile dongo, kwa sababu anataka ampulizie roho. Sasa roho ina tabia, ina hali, roho ina sifa, roho Ya kukaa ndani ya kitu kilichokuwa hai, ndiyo roho inakaa. Na inapotaka kuondolewa ile roho, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaustopisha ule uhai, unaondolewa. Ule uhai ukishaondolewa pale ndani ya kile kiwiliwili, roho itatoka, itarudi ilikotoka, kwa sababu sasa hivi pale panakuwa kilichotawala pale ni ufu, na roho haikai ndani ya kitu kilichokuwa katika hali ya ufu. Kwa hiyo pale roho itatoka, itarudi ilikotoka, na ule mwili pia utarudishwa ulikotoka. Kila kimoja katika vitu hivi viwili kitarudishwa katika asili yake. Hivi ndivyo ilivyokuwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaingiza pale uhai ndani ya lile dongo. Na hapa wanasayansi ndio wamekuja kujua sasa roho ni kitu kingine na uhai ni kitu kingine. Roho inakaa ndani ya kitu kilichokuwa hai, na roho haikai ndani ya kitu kisichokuwa na uhai. Na kilichoanza mwanzo kwetu sisi ni ufu. Tumetolewa katika hali ya ufu tukaletwa kwenye hali ya uhai, alafu tunatolewa tena kwenye uhai tunapelekwa tena kwenye ufu, alafu tunatolewa tena kwenye ufu tunarudishwa tena kwenye uhai. Hivi ndivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyofanya. Wapenzi watazamaji wa televisheni yetu ya African TV, kauli mbiu ya mwezi wetu huu mtukufu wa Ramadhani kwamba Qur'ani ni teknoloji, na mimi nasema ya kwamba Qur'ani ndiyo dira na msingi wa sayansi na teknolojia. Kitabu hiki kitakatifu Al-Qur'anul Karim. Mada ninayoiwasilisha kwamba kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitumia udongo katika kumuumbia yule mtu wa kwanza. Ndo tunakuja kuliona hapo sasa kwamba ni kweli, ni hakika kabisa ya kwamba Qur'ani ndiyo dira na msingi wa sayansi na teknolojia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaingiza pale uhai katika lile dongo, alafu akalipulizia roho, roho ambayo inatokana na yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ilmu yake na hikma yake. Na mwanadamu pamoja na maendeleo makubwa ya sayansi na teknolojia aliyopiga, aliyofikia katika karne yake hiyo ya 20 na 21 anayoiita kwamba ndiyo karne ya sayansi na teknolojia, lakini mwanadamu hajaweza kujua roho ni nini, ikoje, yaingizwaje, yakaaje mule ndani ya mwili, na hajaweza mwanadamu kuzuia ile roho isitoke. Na haya Qur'ani imemthibitishia katika sura ya 17 Bani Israil aya ya 85, yasalunaka ani rohi qul ruhu min amri rabbi wama utitum min alilmi illa qalila. Wanakuuliza habari ya roho, waambie ya kwamba roho ni jambo linalohusika na Mola wangu, na hamkupewa nyinyi katika ujuzi isipokuwa ni kidogo tu. Ilmu aliyokuwa nayo mwanadamu ni ndogo tu, ni kama vile tone la maji lililochukuliwa kama vile katika bahari au ziwa au mto, alafu likapigizwa chini likatoa tena matone madogo. Hilo tone dogo lililotoka ndani ya tone dogo ndo kiasi cha ilmu ya mwanadamu aliyokuwa nayo. Na Qur'ani imemthibitishia ya kwamba mwanadamu hautojua kuhusu habari ya roho, kwa sababu hili ni jambo linalohusika na Mola wangu tu. Na maneno haya toka yalipozungumzwa mpaka leo ni karne 14 zimekwisha timia. Mwanadamu hajaweza bado, pamoja na maendeleo yake makubwa ya sayansi na teknolojia, lakini hajaweza kuvunja hoja ya Qur'ani. Na Qur'ani imemwambia ya kwamba hautojua isipokuwa hautojua kwa sababu ilmu uliyokuwa nayo ni ndogo. Hivi ndivyo Qur'ani ilivyomfahamisha mwanadamu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akalipulizia dongo lile roho, dongo likaweza kuona, likaweza kusikia, Likaweza kunusa, dongo likaweza kuinuka na kukaa, dongo likaweza kuinuka na kusimama na kutembea, likageuka kulia, kushoto, nyuma, mbele, harakati zote zikawepo sasa ndani ya lile dongo. Kwa hiyo unapofika wakati wa umauti, pale kinachosimamishwa ndani ya lile dongo ni ule uhai. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaustopisha. Ukisimamishwa ule uhai, roho inatoka, inarudi ilikotoka, na lile dongo linarudishwa lilikotoka. Wamekuja kulijua jambo hili mwaka 1990 ya kwamba roho ni kitu kingine na uhai ni kitu kingine. Kuna profesa mmoja kutoka chuo kikuu cha Uingereza alikuja kufanya utafiti ya kwamba roho ni nini. Huyu ni daktari bingwa wa mambo ya kisaikolojia. Akaja akagundua, alikuwa anafanya utafiti kuhusu roho ni nini na uhai ni nini. Profesa Arthur J. Alson akaja akagundua ya kwamba inakuwaje mtu anaweza kulala usingizi alafu akaamka, na inakuwaje mtu akaweza kulala usingizi na asiamke, ikawa amekufa moja kwa moja. Akaja akagundua ya kwamba ili mtu aweze kulala usingizi kuna kitu kinatolewa ndani ya kiwiliwili chake alafu kinawekwa kando, ndiyo analala. Na ili aamke ni lazima kile kitu kichukuliwe kirudishwe tena ndani ya ule mwili, ndiyo anaweza kuamka, na kisiporudishwa anakuwa ndiyo amekufa moja kwa moja. Lakini kitu chenyewe mpaka dakika hii ya sasa hivi hawajakijua bado kwamba kitu hiki ni kitu gani. Katika kongamano la wanasayansi lililofanyika nchini Misri mwaka 1990, daktari huyu alihudhuria, Dr. Arthur J. Alson alihudhuria katika kongamano lile. Ni msomi wa kimataifa kutoka chuo kikuu cha Uingereza Oxford. Akapewa nafasi ya kuzungumza, akaona ni wakati mwafaka niiambie dunia juu ya kifo na usingizi vinavyotokea ndani ya mwili wa mwanadamu. Akawaambia ya kwamba ili mtu aweze kulala usingizi kuna kitu kinaondolewa ndani ya mwili wake, kinawekwa kando, ndiyo analala, na kisiporudishwa ndio anakuwa amekufa moja kwa moja. Na ili aweze kuamka basi ni lazima kile kitu kichukuliwe kirudishwe tena ndani ya mwili wake, ndiyo ataweza kuamka. Haya aliyasema Profesa Arthur J. Alson. Wasomi wa Qur'ani wakamwambia kwamba jambo hili Qur'ani tayari ilikwisha lisema katika karne ya 7 katika sura ya 39 aya ya 42 katika surati Zumar. Qur'ani ilieleza jinsi usingizi na kifo vinavyotokea ndani ya mwili wa mwanadamu. Insha Allahu Taala, kwa kiasi hiki katika darasa letu la leo aliyotukadiria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tukayaeleza, insha Allahu Taala tutakuja katika darasa litakalokuja sasa kuja kuelezea aya ya Qur'ani jinsi ilivyomtangulia Profesa Arthur J. Alson katika utafiti wake. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahu Akbar, Allah, Allah, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Allahu Akbar, Allah, Allah, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Allahu Akbar, Allah, Allah.